Tumezaliwa wawili tu. Furaha yangu ni kumwona dadangu akiwa na amani, sio vinginevyo. Wewe acha umalaya, acha unafiki. Kama umeamua kuwa na huyo mwanaume wako, basi kuwa naye kutoka moyoni. Umebarikiwa kuwa na ndoa, kwa hiyo unakuwa chanzo cha kuvunja ndoa za watu wengine. Leo nimekuja kistaarabu, wakati mwingine sitakuja hivi.
Kweli Ibilisi ana mifumo mingi sana. Lengo lako kuniharibia ndoa yangu, sio? Kamwambie dada yako njia aliyopita kuna miba, ajiandae kuvumilia maumivu.
Kikubwa ujumbe umefika na ukweli unaofahamu.
Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya.
Habari za hapa mume wangu.
Ulikuwa wapi?
Kwa dada.
Kwa nini tabia za ajabu?
Kivipi mume wangu, mbona sikuelewi?
Usifanye nijute kukuoa.
Alijua mapenzi kama biashara, alikuja kama mshirika.
Toka hapa, unanitoa kwenye mudi.
Nimekuwa mstari wa mbele sana kwake. Nimempa kila hitaji ya moyo wake. Imekuwaje nisaliti kizembe hivi?
Pole, lakini inabidi ufikirie kwa makini sana. Wanaume ndivyo walivyo. Kwa kusaliti haina maana kwamba hakupendi.
Ila
Wameumbiwa tamaa, na mara nyingi wakifanya jambo kwa tamaa zao za muda mfupi tu wanakuja kujutia baadaye.
aje tu anipe talaka yangu. Nimeshindwa kuvumilia.
Kuwa makini na maamuzi yako. Kumbuka hasira ni hasara.
Wakati mwingine unatakiwa usikilize moyo wako unahitaji nini.
Alikuja na harufu ya manukato, akatingisha kamasi wake watu. Alijua kila njia ya kuvunja penzi.
Nilikufanya kama rafiki. Iweje leo natoka na mpenzi wangu?
Usijitie na akili nyingi sana. Nilikupa muda mchache kukaa na shemeji yako, alafu ukatoka naye. Tunu, linapokuja swala la mpenzi wangu mimi huwa sina masiala hata kidogo.
Sikia nikwambie, ukitaka udugu wangu mimi na wewe ufe, endelea kuwa na mazoea na mpenzi wangu. Shida una tamaa sana wewe mwanamke.
Huo udugu wa kinafiki mimi siutaki, na kuanzia leo kila mtu aishi maisha yake, alafu kaa mbali na Jaki.
Sina shida kabisa na hizo shombo, ila cha kuzingatia, muone Dennis kama kituo cha polisi kuanzia muda huu.
Alikuwa rafiki kwa majina, lakini kisasi mfukoni. Kwa tabasamu anapenyea, halafu anavunja ndoa kwa mdomoni. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya.
Imekuwaje? Umekuwa mhudumu unagawa kwa kila mtu.
Mbona unanikosea adabu wewe? Unahisi kwa kuwa wewe unipata kirahisi, basi kila mtu kwanza anaweza kunipata kirahisi hivyo hivyo?
Hebu acha kuzuga huko. Mimi ndio nimetoka kugongwa na Dennis na unajua kabisa Dennis ni nani kwangu. Hebu shikilie basi.
Sawa. Kwa kuwa umeamua kunilaumu na kuniweka katika fungu ambalo wewe unataka, nikutakie maisha mema.
Ndio nini sasa?
Acha iwe hivyo. Mimi huwa sipendi utoto. Nilikwambia mimi ni mke wa mtu. Inahitaji utulivu sana kuwa na mimi na usiri. Sasa kwa kuwa umeshindwa, nenda kacheza na watoto wenzako.
Okay, basi sawa. Unajua nakupenda sana.
Basi sawa. Jitahidi kuishi kwenye matakwa yangu. La sivyo tutashindwana.
Kwa hiyo nimekuonyesha kidogo tu umeshindwa kujishikilia. Ukaamua kumwambia mpenzi wako, na unajua fika ni rafiki yangu ambaye nimesimama naye tangu chekechea.
Siwezi kufanya kitu kama hicho hata ndotoni. Ili iweje? Eh? Wakati najua kabisa huu ni uuaji.
Naomba tusitishe mahusiano kwa afya ya udugu wetu.
Tunaweza. Vipi wanaweza?
Lakini mimi nashindwa, maana Tunu ananijia juu sana. Alafu kama anajua kinachoendelea, nahisi kuna mtu alituona akampelekea taarifa.
Usiogope.
Najua nini cha kufanya. Na mudu.
Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba.
Poa, vipi babu? Unafunga mlango.
Si ulishatoka lakini.
Poa, kuna kitu nimesahau.
Alafu demu wako alikuja hapa mwanangu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuziacha zile nyama nyama? Eh? Yule demu mtu ndugu yangu. Laiti kama hiyo nafasi ningeipata mimi, yule demu angeimba.
Sasa hivi nawaza sana kutafuta hela na sio wanawake.
Acha kuzuga wewe. Si ulikuwa unalia kila siku kwa sababu ya yule mwanamke. Wanasema hivi, ukimchunguza sana huwezi kumla. Acha kuleta windi kwenye mapenzi ya kibongo.
Huwezi kunielewa. Sisi ni watu wa chini sana, tunatakiwa kutafuta hela. Ukizingatia hili jiji sio letu hili, huko mikoani tulikotoka na tutegemea, na wanasubiri matokeo chanya kutoka kwetu. Wewe angalia hii minyama minyama, shauli zao kutaponzeka.
Oya mwanangu, shauri yako. Basi funguo utaniachia hapo hapo.
Tumezaliwa wawili tu. Furaha yangu ni kumwona dadangu akiwa na amani, sio vinginevyo. Wewe acha umalaya, acha unafiki. Kama umeamua kuwa na huyo mwanaume wako, basi kuwa naye kutoka moyoni. Umebarikiwa kuwa na ndoa, kwa nini unakuwa chanzo cha kuvunja ndoa za watu wengine? Leo nimekuja kistaarabu, wakati mwingine sitakuja hivi.
Kweli Ibilisi ana mifumo mingi sana. Lengo lako kuniharibia ndoa yangu, sio? Kamwambie dada yako njia aliyopita kuna miba, ajiandae kuvumilia maumivu.
Kikubwa ujumbe umefika na ukweli unaofahamu.
Samahani, unaitwa nani?
Janeti,
Kwenye macho yako hakuna chembechembe za uongo wala uonevu. Nayaona maumivu ya kweli na kutopenda familia yako iteteleke.
Mume wangu, maneno gani hayo?
Usipoheshimu rasharasha, hata ikinyesha kamwe hauwezi kuona thamani yake. Nimekuelewa Janet.
nilikuwepo.
Hebu niache.
Mimi sikutazami wewe, natazama familia yetu. Tuna mtoto mdogo sisi, maradhi ni mengi, mwanamke unayedate naye hajatulia hata kidogo. Hivi kwa nini umechagua kunieleza kila siku na sio kunipa furaha?
Mikela, mke wangu, mimi sipo na yule mtu, na kwa nini unashindwa kuniamini?
Nimefika mwisho, naomba niende nyumbani nikapumzike.
Usifikiri kwa mke wangu, haya yanazungumzika na anaisha.
Hapana, mimi nimechoka. Kadri ninavyozidi kukaa na wewe nazidi kukuchukia. Naomba niondoke, maana naweza nikafanya kitu kibaya.
Najua, lakini haina haja ya kuondoka mke wangu. Mimi naamini tena tukaanza mwanzo mwingine mzuri tu.
Naumia.
Najua.
Siku mbaya alitufanya maadui, waliokuwa dada leo ni wanyang'anyi. Alivunja mapenzi kama glass, alituacha tukidondoka taratibu. Siku mbaya, jina lake tuna
Nyanzala mke wangu, nakiri nimekukosea, ila naomba unisamehe. Kulialia mara kwa mara unanitia unyonge na mimi pia.
Naomba niende nyumbani. Yaani siku tatu tu mume wangu.
Hapana mke wangu, najua una hasira na mimi, hutaki hata kuniona, ila nami pia naumia kwa hichi kilichotokea. Niamini mke wangu, najuta.
Hapana, sio kama sikupendi, ila nahitaji kupumua.
Najua mke wangu, binadamu ndio wafanya binadamu wenzao wajihisi maumivu. Nimekukosea Nyanzala, ila adhabu unataka kunipa ni kubwa mno, sitaweza kuimudu.
Hivi Unajua ni Mungu kwako.
Najua mke wangu, najua inauma sana pale ambapo mtu unayemwamini akafanya kitu cha tofauti tena kutokana na nafasi uliyompa kwenye moyo wako. Narudia tena maneno yangu, mke wangu, naomba unisamehe.
Nimechoka.
Tukidondoka taratibu, siku mbaya, jina lake tunalijua, lakini midomo yetu yamelifunga, hatutamsahau.
Ah, blaza.
Oa.
Mbona ghafla umepajuaje?
Damu nzito kuliko maji kaka.
Ah, kweli blaza. Kitambo. Ah, na umenenepa ni hapo inabidi uanze kufanya mazoezi sasa blaza. Umenenepa kweli.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba.